Ya bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto pamoja na mume wake Aziz Ki. Komenti za watu zimekuwa ni nyingi sana kwenye hii video ambayo bwana inamuonesha Hamisa Mobetto akiwa na Aziz Ki, alafu Hamisa alikuwa akijaribu kama kumpa zigo lake Aziz Ki. Watu wanafurahi bwana. Watu wanasema kwamba Hamisa bwana, una makusudi kweli kweli, kwa nini unampa hilo buno mwanaume wako? Kama sio uchokozi ni nini Hamisa? Huyu akaja akasema mashallah mashallah, mtoto kajaliwa. Huyu akaja akasema Hamisa shikamo, kwa sababu kwamba walochelewa mimi ndo kwamba wewe umechelewa, mimi nilikesha toka jana nikifurahia. Huyu akaja akasema kwamba mimi nawapenda sana hawa watu jamani, kwa sababu kwamba mi siwezi ki. Huyu akaja akasema Hamisa wa halali yako huyo, alafu akaweka kama emoji ya makopa kama yote, kwa sababu kwamba jamani jamani, mimi nawapenda, kwa sababu kwamba nasemaje, anasema binti yetu na mkwe wetu, alafu akaweka emoji ya moto. Huyu akaja akasema kwamba mbona ukazuga shemeji na boom boom Hamisa. Manake huyu hapa alikuwa anamaanisha kwamba Aziz Ki amezuga kuhusiana na uno ambalo amepewa na Hamisa Mobetto. Au akaja akasema mimi nawapenda sana hawa watu. Huyu akaja akasema kwamba kapo yangu pendwa, Hamisa mimi nakupenda sana. Huyu akaja akasemaje huyo? Huyu hapa anasema na kukunda chane. Mashallah mashallah. Huyu akaja akasema kwamba moyo wangu mie umetulia kwenu jamani. Huyu akaja akasema vijana wangu kabisa. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje huyo? Chupa limeamka na chai. Hamisa Mobetto nakupenda sana. Anasema love love this, kwamba love love this for you mama. Hamisa akaja akamjibu pia huyu kwa kumwambia kwamba love you too. Huyu akaja akasema my baby dolly. Hadi wameanza kufanana jamani. Huyu akaja akasema nakwambia tena. So watu wanasema kwamba Hamisa na Aziz Ki ni kama wameanza kufanana. Bi mzuri kweli kweli. Hamisa Mobetto mimi nakupenda sana kipenzi changu. Hamisa akasema nakupenda pia sana kipenzi changu. So beautiful Hamisa. Huyu akaja akasema I love this couple. Mapenzi nayaogopa sana. Unaweza sema kuna furaha siku zote, lakini kumbe kuna siku pia za minuno. Kwamba bwana mapenzi yeye ni kitu ambacho anakiogopa sana, kwa sababu akiona watu hivi kwenye mitandao na nini, anaweza dhani kwamba mtu unaweza dhani kwamba labda siku zote kuna furaha na amani ndani, lakini kumbe kuna siku za majonzi, kuna siku za minuno na siku kama hizo. Yani siku zote tu haiwezi kuwa furaha daima na milele, na of course ndivyo ilivyo. Siku zote haiwezi tu kuwa na furaha nyumba. Wanasema Christina Shusho anasema kwamba duniani duniani kunatakiwa kuwe na mambo haya ambayo yamo, kuwemo na maskini na tajiri, shida na raha, vicheko na minuno, mapigano na amani. Yani hivyo ndo heka heka za maisha na dunia ndo inakuwa safi, kwa sababu wote tungelikuwa na amani basi labda kungekuwa hakuna raha fulani. Laiti kama kungelikuwa na vita, basi kungelikuwa hakuna amani fulani. Laiti kama kungelikuwa na amani, basi watu wangeona kuna kitu kinapelea. Kwa hivyo wanasema harakati zote zilizomo ndo zinazotengeneza maisha. Kwa hivyo hata katika mapenzi ndo hivyo hivyo, minuno, mapigano, manini ndo yanayotengeneza kitu, mapenzi yanakuwa na raha yake. Ndio maana watu wanasema kwamba watu wanaopigana muda wote unakuta kuachana ni vyepesi. Lakini watu pia ambao wana amani siku zote, watu wanasema kuachana pia kwao ni vyepesi, kwa sababu siku akigombana tu siku moja basi unakuta wanatengana. Lakini wale ambao leo wanagombana, kesho wanapatana, wanacheka, wanafurahi, kesho kutwa wananuniana hivyo. Wanasema watu wanaishi, wanaweza wakaishi daima na milele pamoja, kwa sababu wanakuwa kila mmoja na experience na mwenzake, kwamba akinuna basi kila mmoja anampa time mwenzake. Watakapo hili wanarudiana tena, siku wanacheka, wanafurahi, wanakula nyama pamoja, safi, maisha yanakwenda hivyo yani. Nawapenda sana, nawapenda tena, nawapenda tena na tena. Nyie hapo kama unawapenda tafadhali usiache kupita, usipite bila Kulike. Huyu akaja akasema Madam Aziz Ki. Huyu akaja akasema nakupenda sana Hamisa na bwana yako. My love, anasema kwamba my beautiful love. Anasema kwamba best best. Huyu akaja akasema kwamba kibinti cha Aziz Ki, Mrs Aziz Ki number 1. Huyu akaja akasema kwamba hilo anasema kwamba love you, anasema kwamba much love this couple. Huyu akaja akasema kwamba nijibu leo Hamisa na mimi ni vimbe mama, lakini mpaka sasa hajajibiwa. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema our wife, anajiita Papaya X. Huyu akaja akasema mwali wake. Huyu akaja akasema Aziz Ki kanenepa jamani nyie, au ni mimi tu ndo naona vibaya, na mimi sasa nifanye niolewe ili ninenepe. Haya bwana, anajiita Vanny Girl. So huyu hapa anasema kwamba naye bwana afanye anenepe, afanye aolewe ili anenepe kwa sababu anashangaa kumuona Aziz Ki kanenepa. Wanasema ukipata amani ya moyo unanenepa. Kunenepa sio kula. Watu wanaamini hivyo kwamba kunenepa ni amani ya moyo. Unapokuwa na amani ya moyo maana yake unanenepa vizuri safi. Huyu akaja akasema lovely, naangalia tu jinsi ambavyo jamani hii couple imeendana. Huyu akaja akasema you look so amazing. Huyu akaja akasema wow. Mke wa mtu kwamba mke wa mtu wengine tukiacha hata shingo wazi. Huyu akaja akasema kwamba kwenu mimi tetetete. So hapa anasema kwamba kwao yeye yuko tetete. Wimbo wa Mario. Huyu akaja akasema Mrs. Aziz Ki. Huyu akaja akasema mashallah Hamisa Mobetto, naomba kwamba naomba utakuja mapenzi yangu njoo basi. Mashallah Hamisa, naomba utakuja mapenzi yangu njoo basi. What are you what are your white wedding trending Africa? Hii. Bwana anajiita Mulokozi Elishama. Kweli wewe ni Mulokozi Elishama.